Inni ja'ilun lahum mauta, nimewekea mauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuambia malaika hayo, malaika wakamjibu, ya Rabbi, basi idhan lam yahna lahumul aish, maisha duniani hayatakuwa tamu kwa wao. Yani mtu ameketi ajenga, aoa, afanye biashara, yuweka hiki yuweke kile, lakini ajua mimi wakati wote nitaondoka duniani, maisha yatakuwa hayana tamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu malaika akiwaambia, inni ja'ilun lahum amala, hawa nitawekea tamaa. Yani ungeona wewe wafurahika, pale unapofurahika basi ni tamaa, lakini lau si amal, si tamaa ambayo imewekwa kwa mwanadamu, hakuna hata mmoja angalijaribu kufungua meno yake kucheka, wala hakuna hata mmoja angalijaribu kutoka nje kufanya kazi. Kila mmoja angelikuwa amejifunga na kipembe chake cha ibada, asubiri wakati wake ufike. Lakini wenda mbio, wenda mbio, wenda mbio, ndio mtu pale hujenga akajenga mpaka ile amekabidhi funguo za kuingia nyumbani kwake, siku ya pili, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lao angalikuwa alijua lile, hata ile nyumba pia angelijengelea mbali, angaliwacha. Ni nini yote hii? Ni amal. Amal kwa alifu, si kwa aini. Tamaa.